Uislamu umekamilika, ni dini ya vitendo. Kuna watu wengi wamekuwa wakinipigia simu kuhusu tiba. Tiba zinaendelea, tiba haiwezi kaachwa kwa sababu ni miongoni mwa suna, ila ushirikina ndio hauendelei. Tiba inaendelea kwa sababu ni sehemu ya suna ya Mtume. Hata ukiona unakula kidonge cha namna gani, Mtume ameshakieleza, ameshasema maradhi yote yana dawa kasoro zena mauti. Wazungu wanakubali hili. Hata upate kipimo gani, Mtume ameshakieleza na Mungu ameshalieleza ndani ya Qur'an na Mtume akaja kusisitiza. Kwa ndugu yangu, kama unayo maradhi yafuatayo, kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo vilivyokubuhu, kama unasumbuliwa na ugonjwa unaitwa sukari. Sukari ni ugonjwa hatari, unakwenda kuua figo, unakwenda kuharibu moyo, unakwenda kuharibu system nzima ya mwili. Kwa uwezo wake Mungu, nipigie simu, namba yangu hiyo hapo chini ya WhatsApp, nitapokea. Na popote ulipo, sisi tupo. Dawa zetu tunatupa kutumia DHL. Na wale wenye maradhi ya kishirikina ambao Waarabu wanasema ni sihiri. Sihiri ipo, uchawi upo, na Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani, Suleimani hakukufuru. Walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Uchawi ni kazi ya shetani ambao Uislamu umeharamisha na haufai kuthubutu mambo hayo. Tutakupatia huduma yetu ambayo utakuwa unatumia kwa kupaka, mwingine atatumia kukoga, mwingine atatumia kunywa, kwa kadiri ya matatizo yako ulionayo, ikiwemo dalili za mtu mwenye ushirikina. Analala usiku anaota anafanya tendo la ndoa, analala usiku anaota ndoto za kutisha, analala usiku anaota anaingiliwa, anaingiliwa, akipata pesa haikai, akitafuta pesa haipati, na akipata haikai, maumivu makali sana ya kichwa, maumivu makali ya miguu, kusikia vitu vinatembea mwilini na kuwa anasikia kizunguzungu na mungurumo kwenye masikio, kama vile anasikia kitu kinaunguruma. Anakuwa analala usiku anaota kama yuko kwenye maporomoko, akifanya tendo la ndoa anashindwa kufika kileleni. Mtoto wa kike anasikia maumivu makali sehemu zake za siri. Haya ni matatizo yanayotokana na majini mahaba au umu subiani, mama wa majini. Usipate shida kwenye matunguli, rudi kwa Mungu na Mtume, uwe Muislamu usiwe Muislamu. Qur'ani ni dawa na ni tiba na ni ponyo kwenye kumwamini Mungu, na sisi ndio tumemwamini, tuna haki ya kutoa tiba hii. Kwa ndugu zangu Waislamu na msoko Waislamu yoyote anayetufuatilia katika YouTube yetu ya Babu Deo, YouTube yetu ya Saim Gwao, YouTube yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, basi tufuatilie, tupigie simu, tutakupa huduma hizi, tutakusafirishia popote ulipo, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia mwili wako utakuwa safi kama Mungu alivyopanga kuwa safi. Shetani anaweza akafanya ushirikina akaharibu system nzima ya maisha yako, ukajikuta unakuwa na migogoro wewe na mke wako, wewe na mmeo, huolewi wala huowi, ukai na mke wala ukai na mume. Kila ukipanga mpango wa kuleta maendeleo katika maisha yako, familia yako, mpango ule hauendi. Hebu usipate shida, tupigie simu. Na kwa wale wanaosumbuliwa tatizo la tezi dume, tatizo, kuna baadhi ya mtu ukimpa dawa harudishi mrejesho kwako kwamba shekhe, hali yangu ya afya iko hivi na hivi. Ni bora ukipata dawa rudisha mrejesho kwangu, ili nione ile dawa yangu imekusaidiaje, kama umepona, kama hukupona, kama imekusaidia kidogo ni kuongeze dozi zaidi. Huu ndio utaratibu wa tiba zote duniani. Lakini baadhi ya watu wakipata tiba au dawa hataki kurudisha mrejesho kwamba hali yangu ya afya inaendaje. Kwa ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, huduma hii ya tiba ni kwa watu wote. Kama una matatizo hayo, unahisi hivyo, maumivu makali sana ya miguu au vidonda vya tumbo, dozi yetu ni siku 9. Siku 9 tu vidonda vinakwenda kupona na unakula chakula chochote duniani, chochote unachoweza kukila unakila. Na kama una tatizo hilo la sihiri, unahakikisha kwamba hii ni sihiri, unahakikisha huyu ni shetani, jini wa kishirikina, basi tupigie simu yetu, tutakusaidia na inshallah Mwenyezi Mungu atakuletea uponyaji. Usiwe na wasiwasi kwamba hivi nitapona, hivi nitapona. Sisi hatupambani usife, tunapambana kuondoa lile tatizo. Mimi nakushukuruni sana watazamaji wetu, usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata vipindi vyetu mbalimbali kupitia Babu Deo, kupitia Saim Gwao, kupitia Sheikh Mwaipopo TV. Utapata vipindi mbalimbali vya mawaidha mashekhe mbalimbali, na utapata shughuli nyingi za kidini, na utapata nasaha nyingi za kidini ambazo zinapitia televisheni hizi au YouTube zako tukufu hizi. Na kazi yake YouTube hizi ni kuonya, kutoa maelekezo Kukemea, kufundisha na kutoa mwelekeo mzuri namna ya kumwendea Mwenyezi Mungu na dunia yako. Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini njema, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, na hakuna mwema duniani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili tufanikiwe maisha yetu ya duniani na kesho akhera na kaburini, ni lazima tumshike Mtume na tuambatane na Bwana Mtume, na Qur'ani iwe mbele yetu na Mtume awe mbele yetu. Mimi nikushukuruni sana watazamaji yetu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Muhadhara wetu utaendelea, lakini na tiba zetu zinaendelea. Tupo Dar es Salaam, Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.